Licha ya serikali kuendelea kufanya hamasa mbalimbali ili kuongeza watalii nchini kupitia vivutio mbalimbali tulivyo navyo ikiwemo hifadhi za wanyama, bado kuna baadhi ya watu wanafanya vitendo vya ujangili vinavyoweza kupelekea upungufu wa wanyama. Kisa hichi ni kutoka mkoani Katavi na hii ni Wasafi News. Jina langu ni Rebecca Kenyunyu. Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Mashaka Mavunje mwenye umri wa miaka 42 anayehisiwa kuwa ni jangili anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kukutwa na meno ya tembo mawili yenye uzito wa kilogramu 3.1, nyama ya tembo kilo 90, silaha aina ya gobole, panga na kisu ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi. Kamanda wa polisi mkoa Al Hamadi Makame amesema jeshi la polisi likishirikiana na askari wa hifadhi ikiwa katika doria ya kukamata majangili ilifanikiwa kumnasa mtu huyo.
Huko katika maeneo ya Kashoka ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi, jeshi la polisi mkoa kwa kushirikiana na askari wa hifadhi wa taifa ya Katavi limefanikiwa kumkamata mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Mashaka Mavunje, miaka 42, mkulima wa Mtakuja Msimbo, akiwa na meno mawili ya mnyama anayejulikana kwa jina la tembo yenye uzito wa kilogramu 3.1, nyama ya tembo kiasi ya kilo 90, silaha moja aina ya gobole, panga moja pamoja na kisu kimoja.
Akiendelea kutolea ufafanuzi sakata hili, kamanda amesema mtuhumiwa bado anaendelea kuhojiwa ili kubaini washirika wake katika kazi hizo za ujangili.
Mtuhumiwa huyo anaendelea kuhojiwa ili kuweza kupata washiriki wenzake, na mara baada ya upelelezi kukamilika, jalada litafikishwa ofisi ya muendesha mashtaka kwa ajili ya kuandaa chaji ya kumpeleka mahakamani.
Pia katika hatua nyingine, kamanda wa polisi amesema jeshi limejipanga vizuri katika suala zima la kuimarisha ulinzi na usalama hasa kipindi hiki cha sikukuu, na kuwataka wananchi kusherehekea kwa amani na utulivu, huku likitoa agizo la kutokunywa pombe kuzidi kiwango.
Katika kuhakikisha sikukuu hizo inasherehekewa kwa amani na utulivu, jeshi la polisi mkoani hapa tumejipanga vyema kuimarisha ulinzi maeneo yote, hususan nyumba zetu za ibada, katika kumbi za starehe, lakini pia na maeneo mengine ya viwanja vya starehe, lakini pia kwa kuzingatia pia maeneo ya utekelezaji wa hizi sheria za usalama barabarani pamoja na mitaa na kata zote. La kwanza ni marufuku kuwapeleka watoto kwenye kumbi za vileo na fukwe za ziwa Tanganyika bila kuwa na uangalizi wa kutosha wa wazazi, lakini pia walezi. Ni marufuku kwa madereva wa vyombo vyote vya moto kuendesha mwendo kasi au wakiwa wanaendesha vyombo hivyo wakiwa wamelewa kiasi cha kushindwa kujitambua. Lakini pia wamiliki wa baa wazingatie masharti ya leseni zao ambazo zinaonyesha muda wa kufunga hizi baa. Hali kadhalika wamiliki wa kumbi za starehe wanapaswa kuzingatia usalama katika maeneo yao kwa kutojaza watu kupita kiasi.